Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwamba mwaka huu na siku hii kama ya leo vitu vinavyotawala sana ni kushukuru, ni kuimba na kusifu na kulibariki jina la Bwana. Haleluya. Japo lazima tuweze kusikia na neno la Mungu. Lazima tusikie na neno la Mungu. Naomba tuweze kusoma maandiko yafuatayo. Naomba watu wale wa maiki, naomba tushike Biblia. Tutasoma masomo haya kwa mfululizo.
Amina.
Kuhusu kushukuru. Naomba kutoka kitabu cha Kolosai. Kutoka kitabu cha Kolosai.
Amina.
Kolosai 2, Kolosai 4:2.
Kolosai. Wakolosai 2
4:2.
Amina. Wakolosai 4 na ule mstari wa 2. Neno la Bwana linasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Amen.
Amen. Wathesalonike wa kwanza, mkiomba lazima mtoe na shukrani. Mkiwa mnaomba na kusali kama tulivyo sasa, tusiache kutoa na Tulipotangaziana tulisema kila mmoja awe na sadaka ya shukrani, ya kushukuru.
shukrani.
Sauti yako na dua yako iambatane na sadaka yako ndani ya madhabahu. Twende ile Wathesalonike wa kwanza.
Amina.
Sura 3 mstari wa 9.
Wathesalonike wa kwanza sura 3 na ule mstari wa 9, neno la Bwana linasema, maana ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu, kwa furaha ile yote tuliyofurahia kwa sababu yenu mbele za Mungu wetu. Amen.
Amen. Ni furaha inayoweza kutosheleza vipi kumshukuru huyu ambaye ametufanya sisi tukawa